Yes, mtazamaji wa Bona TV kupitia Bona Exclusive leo katika harusi ya Dulla Makabila ambapo imefanyika maeneo ya Kawe huku. Baada ya kufunga ndoa watu wamekula, wameenjoy, wamepiga picha, lakini tumepata bahati ya kuzungumza na dada wa bibi harusi ambaye pia ni shemeji wa Dulla Makabila ambaye unamuona hapa mbele yangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Labda kwa majina unaitwa nani na wewe na bibi harusi unamuita nani na nani mkubwa, vitu kama hivyo?
Mimi naitwa Datumu, lakini jina langu maarufu sana ambalo watu wanalijua kwenye mtandao naitwa Malkia wa Huba.
Labda kwa siku hii ya leo kwa ufupi unaweza ukizungumziaje ambayo kumetokea hafla ya sherehe ya ndugu yenu hivi?
Sina kuizungumzia, tumejaa na furaha, tumefurahi kwa sababu ndugu yetu ameolewa. Siku zote harusi ni furaha.
Na udugu wako wewe na Rahima ni upi?
Rahima mimi ni mtoto wa babangu mkubwa. Mimi ni dada yake, lakini mimi ni kungwi wake pia. Mimi ndo kungwi wake Rahima.
Kwa nini ukachaguliwa wewe kuwa kungwi, ama ni yeye alichagua ama ni wewe ambao ulichagua?
Mimi nadhani kwa sababu mimi na Rahima tuna bondi. Ni mshikaji wangu siku nyingi, alafu ananipenda. Na ndio maana alitaka mimi niwe kungwi wake. Labda aliona mimi nikimuelezea ndo ataelewa, labda mimi nikimfunda ndo atakuwa mwepesi kunielewa.
Kwa mara ya kwanza unasikia Rahima anafunga ndoa, nani alikupa habari?
No, mimi nilijua mwenyewe kwa sababu kama nilivyokuambia Rahima mimi ni mshikaji wangu. Kwa hiyo Rahima mimi naongea naye vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi alianza kunitonya, sijajua kama mimi ndio nilikuwa wa kwanza au mimi ndio wa mwisho. Lakini niliambiwa na mwenye bibi harusi.
Kama muda gani itokea mpaka sasa hivi tokea amekwambia?
Ni siku nyingi, ni siku nyingi kwa sababu Rahima na Dulla sio watu wa juzi na jana, ni watu wa siku nyingi. Tangu hata Rahima alikuwa hajajua kama hata kwenda Marekani. Hiki ni kitu cha siku nyingi, lakini tunajua mapenzi ya ujana, mara kona, mara cross, mara kona, alafu baadaye wamekaa sawa, naona wameamua tu wafunge ndoa.
Wakati unasikia anaolewa na Dulla Makabila ni msanii, labda kuna kitu ulikiwaza ama ulimshauri kitu gani?
Mimi sikuwaza chochote, mimi huwa na respect sana maamuzi ya mtu na mapenzi ya mtu. Ila tu jukumu langu mimi ni kumuhasa, kumwambia kwamba umekubali kuolewa na msanii, kwa be careful, mitandao kuwa mbali nayo, usisikilize maneno ya mtu, we angalia unataka nini kwa mumeo na mumeo anataka nini kwako. Hicho ndo kikubwa.
Umezungumzia Rahima kabla kwenda Marekani, labda yuko Marekani ni muda gani sasa hivi na Marekani anafanya nini?
Rahima Marekani ni nesi, anafanya kazi, ni nesi.
Na ni muda gani tokea yupo Marekani?
Ni muda mwingi, ni muda mrefu, miaka karibia imepita 10 na something. Yeah.
Kwa hiyo baada ya ndoa ni wataondoka kwenda kuishi Marekani na mume wake, ama Rahima ataenda na Dulla atabaki Tanzania?
Sasa hiyo ni mipango yao, bado sijajua. Siwezi kulizungumzia jambo ambalo sijalijua bado. Wakianza kwenda watajua na watu, sababu dunia haina siri.
Mama mzazi na baba mzazi wa Rahima yuko wapi?
Mama mzazi yupo, baba mzazi alifariki. Yeah.
Kuna kitu natamani umwambie Rahima kwa mara ya mwisho leo hapa kwenye interview, natamani kumwambia nini?
Mimi kikubwa ninachotamani kumwambia Rahima ambaye ni mdogo wangu, ambaye ni mwari wangu pia, masikio yake atie pamba na macho yake avae miwani, asione na wala asisikie. Apambane na ndoa yake tu, asipambane na maneno ya mtandao.
Labda kwao wako wangapi na yeye ni mtoto wangapi?
Rahima kwa wako wengi, wengi sana, siwezi kuhesabu. Sababu baba yetu inapita, baba yetu alioa, siwajua Waislamu wake wanne, kwa hiyo wako wengi. Siwezi kumzungumzia kama yeye ni wa mwisho au vipi kwa sababu wako wengi.
Asante sana kwa time yako. Alikuwa ni kungwi wake Rahima. Ukisema kungwi, wale wataalamu wa mambo haya wanaelewa na maanisha kitu gani ambayo tulikuwa tunazungumza naye na kupiga naye story. Tumemjua kwa uchache kidogo Rahima, lakini kuna vingi ambavyo vitakuja. Usikose kuangalia Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid na Shedra.